Asha Mohamed, nikiwa kama wakili wako, nipo hapa kwa ajili ya kushughulikia kesi yako. Naomba unielezee ilikuwaje mpaka ukafanya hili tukio. Usinifiche chochote, maana ukweli wako wewe ndio utakuweka huru.
Sawa wakili, mimi nitakwambia kila kitu. Mimi na Mnondo mapenzi yetu yalikuwa makubwa sana, na ninachokumbuka ilikuwa hivi.
Nilikutana na Mnondwa akiwa hana nguvu za kiume na akiwa ameshajikatia tamaa kabisa. Alijikatia tamaa kimaisha, kwenye maisha ya mahusiano, kwa kila kitu alijikatia tamaa. Lakini mimi sikuweza kuvunjika moyo kama yeye. Niliendelea kumpenda hivyo hivyo na kumthamini. Nilimpambania. Lakini.
Vipi udugu wangu? Jua kali lote hili vipi?
Shoga yangu nina majambo.
Majambo gani hayo?
Toka tukaongee.
Jamani.
Shoga yangu.
Niambie shoga.
Wote tukae hapa kwa sababu pale na lile jua niliyeyuka.
Niambie shoga yangu.
Na hata hivyo tu na haraka. Shoga yangu. Mwenzako nina makubwa. Unajua nina makubwa.
Makubwa tena?
Na nimekuja na jua hili. Jua ni mazito.
Makubwa gani hayo shoga yangu? Hebu niambie.
Sasa niambie kuelezea.
Mwanza tu popote tutakapoanza, lakini niambie shoga yangu.
Shoga yangu. Hivi unajua shemeji yako Mnondo hana nguvu za kiume? Hana nguvu za kiume.
Unasemaje?
Shemeji yako hawezi kuhimili tendo la ndoa kabisa.
Wewe. Inakuwaje sasa?
Ndio maana nimetoka huko nje nikuelezee shoga yangu, labda unaweza ukanisaidia.
Sasa rafiki yangu, kuna mtaalamu. Natumai atakusaidia. Sijui kama utakubali shoga yangu. Ni wewe mwenyewe tu kama utakubali au la, lakini natumai atakusaidia sana.
Yaani shoga yangu, yaani kwa hili jambo lipofikia, kivyovyote vile, yaani chochote kile mimi nitakubali. Kwa hili jambo lilipotufikia na lilipofika, mimi siwezi kukataa chochote. Nani tena shoga yangu?
Halo, naongea na Asha?
Ndo mimi hapa.
Mume wako Mnondo kanywa sumu, wahi sana nyumbani haraka hapa sasa hivi.
Unasema?
Wahi sana haraka, wahi sana haraka nyumbani kwako, Mnondo kanywa sumu.
Basi sawa naku. Vipi? Ngoja niende nyumbani kwanza.
Kwanza mimi hivi leo hii ungekuwa umekufa, mimi ningebaki na nani? Si baby, mbona mimi nakupambania sana, nakupambania mno ili upone, ili ukae sawa. Mimi nakupambania sana na naamini iko siku utapona tu, mpenzi wangu. Usije ukarudia ulichokifanya leo. Nakuomba usije ukarudia. Mimi nakupenda sana na nakupenda hivi hivi ulivyo.
Mimi nimefanya yote hayo kwa sababu nimejiona si kitu, nimejiona mimi sio chochote, yaani nimejiona mimi sina maana.
Hapana mpenzi wangu, iko siku utakuja upone tu, na mimi napambana kwa ajili yako. Nakupenda sana na naamini utapona mpenzi wangu, utapona, utakaa sawa, utakuwa kama wengine walivyo.
Kweli mimi nitapona?
Utapona, usijali, utapona kipenzi changu. Pole pole, usirudie ulichokifanya leo. Mimi siwezi bila wewe. Nakupenda sana Mnondo, nakupenda mno. Yaani bila wewe mimi siwezi chochote, siwezi chochote. Asha bila Mnondo ni sawasawa na sifuri tu. Nakupenda sana.
Asha,
Abe,
baada ya hapo ikawaje? Kuwa huru, nipo kwa ajili ya kukusaidia hapa.
baada ya Mnondo kupona, nilipitia katika kipindi kigumu sana. Nilikuwa nikiforce maji kupanda mlima wakati maji hushuka.
Unamaanisha nini?
Baada ya hapo ilikuwa hivi.
Odi. Bwana shemeji. Shem. Shem mwenyewe. Ah, shem mwenyewe. Asante, hapa nyumbani. Mama. Vipi ulikuwa umelala?
La,
Ah, bwana shemeji, Mnondo nimemkuta.
hapana, hajarudi tokea jana.
Mnondo kuanzia juzi nahisi jana amelala kwa Zai. Na hapa tunapozungumza Mnondo yupo kwa Zai.
Una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika shemeji yangu, yani na uhakika asilimia zote.
100% mume wangu mimi yupo kwa Zai.
Au niamini leo shemeji?
Nenda.
Ila unapendwa.
Sasa unaenda wapi mume wangu wakati hatujamaliza mwafaka wa maongezi yetu?
Kila kitu tumeshaongea ndani. Hapa ni umaliziaji tu. Asha, nimeshakwambia sikutaki. Wewe ni kipi hapo ambacho unashindwa kukielewa?
Sasa mimi mume wangu hapo kosa langu liko wapi? Mimi nimekukosea nini kikubwa?
Hakuna kosa, ila ni maamuzi tu. Na tena najifikiria sana. Kwa nini nilikuwa na date na kinyago kama wewe?
Kwa mume wangu leo hii mimi unaniita kinyago. Kwa hiyo mimi nimekuwa kinyago.
Nimekwambia hivi, sikutaki. Narudia tena kwa herufi kubwa. Nimekwambia sikutaki wewe. Naomba usinifuatilie. Wewe achana maisha yangu.
Ya mambo zima. Naona wazidi kunawiri sasa hivi yani. Eh? Sema unajua nini? Nisizunguke sana. Unajua Asha, mimi nakupendaga kitambo sana. Kubali. Nakupenda sana.
Hasa wewe na hilo jimwili lako hilo, ukiniangalia na mimi tunaweza tukaendana?
Yaani unajua kuna watu wengine hata mjiongezaji. Bahati kama hizi unazikataa. Sasa Asha ungekuwa mzuri sana wewe. Shoga yako angekuibia bwana. Eh? Angemuibia bwana.
Mwanamke ajitambui. Mwenzako akipita kapita, kweli nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Sasa eti yeye akipita kama mchizi, mchizi kichizi. Sikia. Yaani wewe una mikosi shoti. Shosti yako, jirani yako ndo huyo huyo anayekula vyako. Yaani mpenzi wako kahamia kwa jirani. Hayo jirani mwenyewe ukimwangalia mwanamke kweli akipita kapita nani?
Kapita mwanamke.
Mwanamke. Sasa ukipita kama mshikaji, wewe jamaa.
Mwanangu, alafu akipita kama ana mabusha.
Sema nini? Huyu tuachane naye.
Tupite zetu hivi. Sasa siku nyingine nini? Sio nakataa hizi bahati ndo zali. Zali kama hizi hazirudi yake mama mikosi watuondoke.
Tuondoke. Mama mikosi huyo.
Mbona unapenda kunifuatilia sana? Nimeshakwambia Asha, sikutaki. Eh?
Nondo, mimi kosa langu lipi hapo? Mbona mimi sijakufanyia kosa lolote mpaka uniache? Ukumbuki mema yote nilokutendea? Haya ndo malipo. Nimekukuta ulikuwa huna mbele wala nyuma, si lolote si chochote. Furahi malipo yake ni kuniacha bila sababu.
Nilishakwambia toka awali huna kosa lolote lile. Eh? Mimi na mahusiano yangu tu kwa sasa. Sasa yani unavyokuwa unanigandaganda unanichanganya. Sawa.
Wewe dada, kwani vipi? Mbona king'ang'anizi sana? Mbona mgandaganda mpenzi wangu kama ruba vile? Eti
Alafu na wewe usiongee na wewe.
ukiachwa achika mama, kwani shida ni nini aisee? Achika.
Kwa hizi ndo dharau. Ndo dharau ulopanga kunilipa. Nashukuru.
Rahma.
Wakati mwingine sawa eh? Tena najifikiria sana. Hivi nilikuwa wapi muda wote kuna kinyago kama wewe?
Ukiachwa achika mama, shida nini? Achika.
Jirani yako anayekula vyako. Yaani mpenzi wako hamia kwa jirani. Au jirani mwenyewe mwangalia kweli.
Ah, mama mtu.
Be.
Ah, ngoja nifike dukani kidogo basi hapo. Muda sio mrefu nitarudi.
Sawa, usichelewe mpenzi. Si unajua napika.
Ondoa shaka mama.
Haya, poa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kesi yangu ilivyokuwa nzito hivi naweza nikatoka.
Ama kweli hii sina kosa. Asha, mimi ni wakili wako kama nilivyosema hapo awali. Nitakupambania kesi yako